Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Kuangazia taarifa ambazo zinahusu mechi ya kirafiki ambako asubuhi ya leo hii klabu ya Dar es Salaam Young Africa iliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kiluvya FC ambako mpaka dakika 90 za mchezo zinakamilika, Dar es Salaam Young Africa iliweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0. Kiluvya FC ikaweza kutoka kichwa chini bila kupoteza au bila kupata hata goli moja la kufutia machozi. Goli la kwanza likifungwa na Hafiz Konkoni akaweza kuingia kambani mara mbili, Kenedi Musonda akaingia kambani mara mbili, mpaka hapo zikawa goli 4. Faridi Musa kaifungia Dar es Salaam Young Africa goli la 5, huku Crispin Ngushi mchezaji huyu ambaye mara zote hatujawahi kumuona katika mara nyingi katika michezo hii ya Dar es Salaam Young Africa, leo hii kocha akaweza kumpa nafasi na akaweza kuingia nyavuni akiandika goli la 6 kwa Dar es Salaam Young Africa. Dakika 90 zinamalizika Young Africa 6 na huku Kiluvya FC ikiondoka kichwa chini bila kupata hata goli moja. Ukiangalia hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki ambazo zinazidi kuendelea huko Avic Town ambako Dar es Salaam Young Africa wanaendelea kujifua kuweza kujiweka sawa na mchezo dhidi ya El Merreikh pale nchini Sudani ambako wataenda Rwanda kwenda kucheza mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika. Na ukitazama wachezaji ambao leo hii waliweza kuanza katika mchezo wa leo, mapema kabisa zilionekana picha zikimuonesha rais wa Dar es Salaam Young Africa Engineer Hersi Said akihudhuria katika mchezo huo wa kirafiki mpaka dakika 90. Basi moja kwa moja Young Africa akaweza kuibuka na ushindi wa goli hizo 6. Kenedi Musonda tunaona mara zote amekuwa akifumania nyavu. Hafiz Konkoni ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele leo hii akaweza kuingia kambani mara mbili. Faridi Musa akacheza mchezo na akatupia nyavuni, huku Crispin Ngushi naye akiipa Dar es Salaam Young Africa dakika 90. Basi moja kwa moja mtambo au msale wa saa ukaweza kusoma saa 6 kamili na ngoma ikawa 6-0 dhidi ya timu hii ya Kiluvya FC. Na watani zao jadi kule nao waliweza kucheza mchezo dhidi ya Ngoma FC ya hapa jijini Dar es Salaam dakika 90, nao ngoma ikaenda 6-0. Kwa hivi leo timu zote za hapa jijini Dar es Salaam leo hii zimeweza kumgonga mtu goli 6-0. Haya ni maandalizi kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambako Yanga yeye ataenda Rwanda na Simba yeye ataenda kule nchini Zambia kuweza kucheza mchezo dhidi ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Lakini kiwango cha Dar es Salaam Young Africa kinazidi kuimarika. Siku zote unaambiwa Young Africa kule ya Avic Town basi wanafanya balaa. Gamondi anafanya juu chini kuweza kuhakikisha kwamba moja kwa moja kikosi chake kinakuwa imara, lakini kinakuwa kikosi tishio sana katika bara hili la Afrika, hasa ukiangalia the way ambavyo wanapata ushindi, lakini pia ukiangalia jinsi ambavyo timu yake inacheza, imekuwa ikicheza mchezo mzuri sana, lakini ukizingatia.